Tunazungumza na wazazi, wanafunzi pamoja na walezi, na tumegusa maeneo mbalimbali, lakini lengo ni kuhakikisha tunakumbushana na tunapeana elimu katika mambo kadhaa ambayo kwa namna moja ama nyingine inawezekana umeyasahau. Sasa leo tutaongeza bando na Dr. Emmanuel Mniko ambaye ni daktari na mshauri wa malezi na vijana, lakini kubwa tunajadili vitu gani huwa ni hatarishi kwa watoto ambavyo wazazi kwa namna moja ama nyingine bila kujua ama wakati mwingine kwa kujua ila tunapuuza, tumekuwa tukivifanya.
Tunavifanya. Mm.
Sasa sauti yangu umesikia?
Unasemaje?
Kwani imekuwaje?
Mwenye sielewi.
Polisi wametoa tahadhari kwa wazazi kutoandika majina ya watoto wao kwenye barakoa pamoja na mabegi ya shule kwa nje huku, kwa sababu wanasema inafanya wale watekaji na watu wabaya kuwa rahisi kujua majina ya watoto.
Mm.
Kwa hiyo mtoto kama ni mnyenyekevu akiitwa tu jina anaweza akasogea, kwa hiyo yule mtu akatekeleza uovu wake na akampigia simu mzazi kumwambia kwamba labda kuna wale ambao wanamchukua mtoto alafu anadai hela na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimeelewa lengo la wazazi kuandika majina kwenye barakoa. Kuna hizi barakoa zetu za kushonesha.
Mm.
Kwa hiyo mtoto atavua barakoa, ataiweka pale, atachukua mwenzake, ataondoka naye au atachanganya. Kwa hiyo anaandika pale ili mtoto labda asije akachanganya barakoa yake na ya mwingine, pengine na kwenye swala la mabegi ya shule.
Mhm.
Sasa tunafanya vile kwa lengo jema, lakini kumbe ni hatari.
Ndio.
Inaweza ikawa ni kiashiria cha hatari. Lakini kuna vitu vingine naamini vingi tu ambavyo sisi wenyewe tunavifanya kwa kutokujua, kwa mapenzi mema kama wazazi na walezi, lakini vimekuwa na athari ama ni hatari kwa watoto wetu.
Mm. Ndio.
Kwa leo tuko na Dr. Emmanuel Mniko na kukumbusha tena ni daktari na ni mshauri wa malezi pamoja na vijana.
Asante sana.
Yuko hapa daktari mdogo mdogo. Hivi madaktari si mnasoma miaka mingi sana?
Mm. Inategemea. Ukikwenda kusoma degree inachukua miaka 5 hivi na internship inakuwa 6.
No.
Then baada ya hapo unafanya masters. Sasa inategemea utafanya ya aina gani. Nyingine zinakuwa miaka 4, nyingine miaka 3, 4, inategemea unachukua ipi.
Sasa hiyo masters ni miaka mingapi hapo? Maana hapo 6, 9, 10. Miaka 10 bado tu hujaanza kupokea mshahara jamani.
Sawa. Mambo gani?
Mbona miaka 10
Unasoma.
Wazee wa short course tujuane.
mwenzangu tuko hapa. Ah, we.
Dr. Emmanuel, karibu kwa mara nyingine tena kwenye Mama Mia.
Asante sana. Yeah, asante sana.
Karibu sana.
Labda kwa hii mada ambayo tunayo, niseme kwamba wazazi kazi yao kubwa ni kuwaandaa watoto kukutana na ulimwengu.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi unakuta mzazi anafanya mambo akiwa na intention nzuri tu, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba inaweza kawa hayaendani.
Mhm. Sawa sawa.
Kwa wakati mwingine mtu anavyomlea mtoto wake akiwa kijijini ni tofauti anavyokuwa akimlea hapa mjini, kwa sababu mazingira ni tofauti, na wazazi inabidi wajue hilo kwamba hakuna mzazi asiogope kufanya makosa, kwa sababu ukiogopa kufanya makosa then hautamsaidia mwanao kuingia kwenye ulimwengu.
Mjini. Sawa sawa.
Kwa kawaida ni kwamba tuseme kwamba mama anapojifungua mtoto katika ile mwaka wa kwanza ndio wakati wa kumlea mtoto.
Ndio.
Akimaliza mwaka wa kwanza sio mtoto wa kumlea tena, ni mtoto wa kumsaidia kukua.
Mm.
Kwa hiyo unamsukuma kufanya vitu.
Sawa sawa.
Kama anatakiwa kutembea inabidi umsaidie atembee. Kama ni kijana anatakiwa kuondoka nyumbani kwako inabidi umsaidie, umsukume aweze kuondoka.
Mm.
Hatutakiwi kuwafanyia watoto wetu vitu ambavyo wanaweza kuvifanya wenyewe. Yaani kama wewe ni mzazi na unampenda mwanao, hutakiwi kumfanyia kitu ambacho anaweza kufanya.
Anaweza kufanya.
Kwa mfano kijana ambaye ana miaka labda 2, si ndio? Ukimwambia vaa nguo zako mwenyewe, anaweza kuvaa na inaweza kachukua muda mrefu.
Anaweza kuvaa labda.
Inaweza
Ndio.
Sema tu anaweza akageuza labda kwa mfano
kachukua kama dakika, ehe.
Au akavaa mguu mmoja.
akavaa mguu mmoja. Kwa mfano kama mimi sasa hivi mtoto wangu huyu wa kike ni ana mwaka na miezi 5.
Ndio.
Lakini tayari kwa mfano ukimwekea blouse anajua kabisa kwamba hii inavaliwa juu, na ukimwekea trouser anajua kabisa hii unavaa chini.
Ndio.
Kwa hiyo sema tu ni ile kwenye kuvaa sasa, hapo ndio unaweza kukuta miguu yote miwili imeingia kwenye mguu mmoja wa suruali.
Yes, ni kweli.
Sasa wazazi huwa wanakosea hapo kwamba mtoto anafika pale unamwambia vaa nguo zako.
Mm. Mhm.
Kabla hajamaliza unaenda kumsaidia kwa sababu unawahi, unataka akimbie, lakini ujue kwamba hakuna unalomfundisha sasa.
Ndio.
Ina maana atakaa na wewe mpaka miaka 5 6 bado
Hajajua kuvaa.
hajajua kuvaa. Kwa mfano, jambo jingine ambalo tunafanya kama wazazi ambalo ni baya ni kuwapatia watoto wetu machaguo mengi sana. Siku hizi hilo ni baya sana kwa sababu unajua siku hizi familia za siku hizi vijana kwa mfano tunapata watoto tukiwa na miaka labda 30, kwa wengi watakuwa ni 30 hapo, na unakuta kipindi hicho mtu umeshakuwa kidogo. Kwa hiyo uko more self conscious, hauachi watoto wako wafanye makosa.
Mm.
Na hiyo huwa ni mbaya sana. Unajua zamani Watu walikuwa wanapata watoto wakiwa na miaka labda 18. Kwa hiyo naye pia bado ni mtoto kidogo.
Yes, 16.
Kwa hiyo hamjali sana.
Kwa mfano mimi bibi yangu amempata baba yangu akiwa na miaka 16.
Yeah. Kwa hiyo unakuta kwa sababu yeye bado ni naye mtoto, kwa hiyo watoto wakati mwingine sio vizuri kuwajali sana. Ndio.
Jamani, tumbo la uzazi linakata.
Ndio, na hiyo ndo shida. Nasema hivi, mama ni lazima mpende mwanae kweli kweli, kwa sababu la sivyo atamtupa huyo mtoto.
Ndio.
Mtoto ni mgumu kweli kulea. Katoto kadogo kanahitaji kila kitu, mahitaji yake yanakuwa mbele zaidi kuliko watu wengine.
Ni kweli.
Lakini mtoto wa miaka 2 hataki kuwa hivyo.
Ah, jamani, mbona bado kadogo?
Hataki kuwa hivyo. No.
Inatakiwa kuwaje?
Anatakiwa sasa aanze kujifunza kujitegemea. Na mama inabidi uanze kumsaidia kujifunza kujitegemea.
Excuse.
Itabidi kwa mfano anaweza kakaa akawa hapo anatakiwa kula, si ndio? Wewe labda miaka 3 4 bado unamlisha. Wewe sio mama mzuri, wewe una matatizo, unamfundisha mtoto vibaya.
Kina mama tumesikia jamani.
Labda tuseme na ndio maana wakati mwingine huwa tunahitaji baba na mama kwenye familia, kwa
Nazingatia.
Sawa sawa.
sababu mama kwa sehemu kubwa huwa ni mlezi,
Picha linaanza.
lakini baba huwa ni mtu ambaye anakuza.
Na unajua kina baba kwa mfano naona kwa mfano mimi huyu binti yangu nikiwa namkataza kitu, kwa namna ambavyo mimi namkataza ni tofauti na babake anavyomkataza.
Ndio.
Yaani sasa mimi naona kama vile anamuonea afu ni kadogo sana, yani naambia, yani sasa kwa nini unamwambia hivyo? Si umwambie tu kwa kutumia njia hii. Anaelewa huyu. Si unaona mbona nimemwambia hivi ameacha. Na kweli babake alivyomwambia vile, au kuna sura fulani hivi akimwekea, unamwona mwenyewe anajichekesha, anajua kwamba hichi kumbe hapa nilikuwa nakosea.
Kusema ukiwapa machaguo watoto wetu huwa tunawapa machaguo. Kwa mfano, mtoto wako anaweza akaamka asubuhi, unamuuliza unataka kuvaa nini? Hapo mzazi unakuwa unakosea.
Oh.
Inabidi umwambie, kwa sababu watoto inabidi wajifunze kuchagua kweli, lakini pia uwasaidie kufanya machaguo mapema. Unaweza ukamuuliza unavaa nguo ya kijani au ya bluu, unachagua ipi? Hayo ni machaguo machache. Ni kama vile ukifika unamuuliza mwanao unataka kula nini? Hapo unakuwa unakosea. Ni bora umwambie kuna chakula hiki na hiki.
Na hiki.
Unachagua embe au chungwa? Anachagua kimoja. Kwa hiyo yeye naye anakuwa na volition kwamba kuna vitu anachagua, lakini anajua kwamba kuna limited option. Unaona? Lakini pia jambo jingine ambayo tunatakiwa kujua kama wazazi ni kwamba ukimfundisha, yani ulimwengu sio rafiki. Unaona? Yani kwa sababu si unamwandaa mtoto kwenda kwenye ulimwengu, huyo mtoto sio wako, hawezi kubaki ndani ya nyumba yako siku zote. Kwa hiyo inabidi umfundishe kwamba unapokuwa unamfundisha kushinda, inabidi umfundishe pia kushindwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu kuna wazazi ambao huwa wanasahau hilo. Mwanao amekwenda shule, amefaulu sana, si ndio? Lakini kesho yake akafeli. Then unamkaripia kiasi kwamba anashindwa sasa, kwamba anaona kwamba kufeli is not an option. Na hilo huwa ni baya sana, kwa sababu tunavyojua maisha yetu yanavyokwenda ni lazima huyu kijana atafeli, si ndio? Kwa mfano labda mwanao anacheza mpira na yuko kwenye timu. Kwa mfano siku moja nilimuona baba mmoja, mwanae amecheza kwenye mpira alafu timu yao ikashindwa. Na mtoto alikasirika kweli kweli.
Mtoto.
Anakasirika akalia sana. Alipokuja baba yake anamwambia refa amefanya makosa, ameharibu pale. Unaona, yani analalamikia
Mtoto sasa analalamika au baba?
baba na yeye pia.
Yaani kwamba makosa si ya mtoto, makosa ni ya refa.
Sio ya mtoto. Sasa hapo unakuwa unajenga kitu kimoja kwamba huyu mtoto hapaswi kufeli. Na hiyo itasababisha sasa yani unakuwa unajenga kwamba yani kama vile unavyomfundisha mtu kwamba ashinde mechi badala ya ligi. Umeona? Watu wanatakiwa wajue kwamba unapokuwa unamfundisha mwanao kufanya kitu inabidi umfundishe kushinda ligi, kwamba ashinde mara nyingi zaidi.
Sio mechi.
Kuna wakati atafeli lakini ashinde mara.
Sio sawa sawa.
Sasa ndio maana siku hizi unakuta vijana wengi amekwenda, ametoka nyumbani, ameenda chuoni, masomo yamekuwa magumu, alafu anashindwa, anapata msongo wa mawazo, kwa sababu ukweli ni kwamba hakufundishwa kwamba anaweza kushindwa.
Kushindwa.
Kwa hiyo wazazi inabidi tujue kwamba inabidi tuwafundishe kwamba tunapowafundisha watoto wetu kwamba kuna uhai, tuambie pia kuna kifo.
Kuna kifo.
Kwa hiyo ili wajifunze kukabiliana nacho, kwa sababu tunawapeleka mbele ya ulimwengu na wenyewe nao utakuwa na mambo yao. Jambo jingine, wazazi wengi huwa wanasahau kwamba miaka 2 mpaka 4 ndio kipindi ambacho unamfundisha mtoto wako kuwa social.
Sawa.
Unajua? Na wazazi wengi sana utakuta siku hizi yuko pale anasema mwanangu hana shida, anakaa ndani tu. Yaani mzazi anasema hivyo, wakati mwingine huwa anamuona na matatizo kidogo. Usikubali mwanao abaki mwenyewe.
Ukimwona mwanao amekaa mwenyewe katika huo umri, unamset up kufeli, kwa sababu atafanya kazi na watu wengine. Na kama mwanao hawezi kucheza na watoto wengine vizuri, na maana akitoka hapa hawezi kushirikiana na watu wengine.
Sawa sawa.
Na hakuna mtu anayefanikiwa mwenyewe, kwa sababu unamwandaa mtoto afanikiwe.
Mm.
Kwa hiyo mtoto wako inabidi umsukume kwenda yeye kuungana na wengine ili afanikiwe. Kwa mfano, siku hizi teknolojia inaleta mambo yanakuwa magumu sana, na kwa sababu ni teknolojia ni mpya sana, hatujui madhara yake makubwa.
Mm.
Kwa unakuta mtoto anawekwa ndani anacheza game tu na ni ngumu kuinteract na watu wengine. Na kipindi hicho ndio kipindi ambacho anaitakiwa kujua jinsi ya kujenga mahusiano, lakini pia ajue mipaka yake.
Mm.
Kwa sababu bila, kwa mfano unaweza tuseme kitu kimoja. Siku moja nilikuwa nakumbuka nilipokuwa mtoto mdogo.
Ngoja. Nataka tuje tuanzie hapo kwa sababu lakini pia hapo kumfundisha mtoto kusocialize na wenzake katika umri huo, na wakati mwingine sababu ambazo inawezekana wazazi zinatufanya tuwafungie watoto ndani, kumbe tunaleta madhara.
Kwenye kukumbuka alipokuwa mtoto mdogo.
Sasa hapo Yusta, hapo kwenye kujichanganya hapo, kwenye kusocialize hapo, watoto wa ushuani most wanted kwa sauti ya Big Chawa, tatizo linaanzia hapo.
Mm. Hey. Oh, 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 oh.
Hebu tupe story kwanza ile Dr. Mniko,
Lile la
Ndio.
alafu tuendelee.
kwake hili.
Labda nianze kusema kwamba ukiangalia mwaka 1900 hapa Tanzania, kwa kawaida mwanamke alikuwa anaweza kujifungua watoto kama 6.4 hivi, asilimia 6.4 ndio ilikuwa rate. Lakini sasa hivi ni kama 4.6 hivi. Tunategemea kwamba mwaka 2100 atakuwa kila mwanamke anapata mtoto
Mm.
2000 na
1.3. 2100, miaka 80 kwanza sasa. Kwa unaona inapungua.
no.
He.
Shida ya kupungua
Mwenzangu ngoja nifyetue mie.
shida ya kupungua watoto ni moja tu.
Mm.
Ukijifungua watoto wachache, alafu kwa sababu sisi sasa hivi uchumi wetu umepanda kidogo, kwa
Mm.
Ndio.
tuna resources za kutosha, kwa
Mm.
Mm.
tunawapatia watoto wetu kila kitu wanachohitaji,
Ndio.
Sasa.
lakini pia kwa sababu ni wachache, tunakuwa tunawaangalia kweli kweli.
Mm.
Hautaki apate tabu mtoto wako. Lakini tunajisahau kwamba mzazi kazi yake kubwa ni kuweka mazingira salama ili mtoto apate changamoto.
Mm.
Ndio kazi yako.
Sawa sawa.
Kwa mfano kama mtoto ana, kwenye mazingira yenu kuna watu kama ambao wanateka watu, wanateka watoto, mzazi itabidi uangalie jinsi ya kumweka yule mtoto salama, lakini pia umpe nafasi ya yeye kufanya makosa yake mwenyewe na kujaribu vitu.
Mm.
Kwa hiyo utahakikisha kwamba unampeleka shule.
Mm.
Lakini kama sehemu ni salama, mtoto anaweza kutembea mwenyewe kwenda shule, then utamwacha aende shule, sio umpeleke wewe, kwa sababu anaweza kufanya hilo.
Mm.
Kwa hiyo hilo ni la msingi. Na kile kitu kingine ambacho tunakifanya kwa watoto ni kwamba tunajaribu kuwasaidia wao kutatua matatizo yao wenyewe.
Mm.
Mtoto na mwenzake wanagombana, alafu wewe unataka kuingilia huo ugomvi.
Mzazi unaingilia.
Hapo ndo kwa mfano ndo nilikuwa nataka kuambia hilo kuhusu mimi sasa.
Mm.
Nilikuwa kwenye uwanja nacheza na wenzangu na mpira.
Mm.
Nikawa ninataka kupigana na mwenzangu.
Mm.
Tumekunjana pale.
Mhm.
Alafu kidogo mama yangu akapita.
Mhm.
Sasa kama mzazi wewe unafanyaje sasa?
Nachalaza yule mtoto mwingine. Sinachalaza yule mtoto mwingine.
Hata kama sio kucharaza tu, unaweza ukaingilia huo ugomvi.
Ndio ni kweli.
Unakuwa tempted kufanya hivyo kama wewe ni mzazi.
Na utaingilia tu
Utaingilia, tunaingilia.
Lakini haupaswi sasa.
Mm?
Eh? Ah, mwenzangu akiumizana je?
Haupaswi kuingilia huo ugomvi. Yaani ninachomaanisha ni kwamba kama ni mwanao na unaona kwamba yale mazingira sio mabaya ya yeye kushindwa kufanya hayo makosa, na unaona kwamba akishayafanya unaweza ukamsaidia kuyavuka, usimkataze kufanya hayo makosa.
Mm. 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 Mm.
Ni kama vile unapokuwa unamfundisha mwanao anataka kumwomba urafiki mwingine, mtoto mwingine, lakini unajua kwamba yule mtoto mwingine atamkatalia.
Ndio.
We mzazi unajitahidi kuingia pale katikati ili asimuombe akaumia. Hapo unakuwa unakosea sana.
Mm. Sasa kwa mfano mimi huyu binti yangu ambaye ana mwaka na miezi 5 ana tabia kamoja. Akikuta hivi watoto, yani yuko anacheza na watoto wenzake. Yani kwanza haijalishi ni mkubwa kiasi gani. Yani sasa Mungu amemjalia, ukimwona unaweza kusema mtoto fulani kama wa miaka 3 hivi ana kimo na ana kamwili mwili kakubwa. Sasa yeye akiwa anacheza hata na mtoto wa miaka 6, yeye anaanza kumpiga yule mtoto makofi.
Hapo sasa ndio
Yani ni kachokozi afu hata akaogopi.
sasa hapo sasa ndio unasema kwamba mzazi wewe kazi, mara nyingi unakuta mambo haya ni miaka 2 mpaka 4, na mzazi wewe ni kazi yako ni wewe ni kufanya conditioning.
Ndio. Mhm.
Watoto siku zote hakuna mtu mkorofi kama mtoto.
Jamani, yani wote duniani.
Mtoto ndio mtu mkorofi kuliko wote. Na kazi ya mzazi wewe sasa ni kuchonga hiyo sanamu iwe smooth, ndio kazi yako.
Mhm.
Unatengeneza mazingira salama, then unamwacha afanye makosa yake mwenyewe ili umkataze.
Sawa sawa.
Usifike pale.
Mm.
Umeweka chumba chako, usiingie pale ndani.
Akijaribu kuingia, wewe usiingie hapo ndani, then anajua kwamba pale hatakiwi kuingia na ana generalize. Watoto ni wazuri sana, ndio maana tunasema mzazi hutakiwi kuwa na sheria nyingi, hutakiwi kuwa na sheria chache ambazo zinaweza zika apply sehemu zote.
Mm. Sawa zote.
Ukiwa na sheria nyingi, na yeye atakuwa anashindwa afuate ipi.
Mm.
Lakini pia mzazi unapokuwa unatunga sheria na wewe ujaribu kuzifuata.
Wewe mwenyewe mzazi uliyezitunga.
Sawa sawa.
Kama wewe unamwambia mtoto wako anawe mikono kabla ya kula, then wewe haunawi, hapo kuna changanya sasa
Wewe unanawa?
Na ni kweli.
na atashindwa sasa aelekee upande gani.
Kabisa.
Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza kuwa tunafanya mambo kwa kuwa tunawapenda watoto wetu, lakini kumbe tunawaumiza sana.
Mm. Waharibu. Sawa sawa.
Tunawaumiza sana.
Sasa kama hapo nilikuwa natolea mfano kwenye kuwaacha watoto wajichanganye. Kuna mazingira ambayo mtu anaishi yuko na watoto ambao kuna watoto wamelelewa kwa mtindo mbaya.
Mm.
Yaani ni watoto ambao unawajua kabisa wako mtaani, mtoto ana matusi, ana tabia mbaya, wanazungumza mazungumzo mabaya
Ndio.
Lugha zao ngumu ngumu sana.
na ndo watoto ambao wamekuzunguka katika maeneo ambayo mnaishi. Sasa mtu anajiuliza, mimi nawezaje kumruhusu mtoto wangu atoke akajichanganye na wale watoto? Na mtoto anajifunza kwa kile anachokiona na kile ambacho kinamzunguka.
Ndio.
Kwa hiyo akitoka tu kule ni lazima atakaporudi huku kuna vitabia atakuwa ameviadapt kutoka kwa wale ambao walikuwa anacheza nao. Tatizo ndo linaanzia hapo. Kwa hiyo ndo unakuta labda hayo mazingira wakati mwingine anafanya mzazi unasema ngoja tu akae ndani.
Sasa ndio maana nimesema mzazi, kazi yako wewe ni kuangalia kama yale mazingira ni salama, ndo kazi yako.
Sawa sawa.
Na kama ni salama na unaona kwamba anaweza akaenda huko akapata hayo maneno akaja ukamwambia haya sio mazuri kuyasema, ni vizuri.
Mm.
Mzazi inabidi uwei kuangalia, kwa sababu ukisema kwamba usimruhusu kwenda kuchanganyana na wenzake, akimaliza hapo ataendelea kukaa na wewe. Kwa kawaida tunasema hivi, mzazi inabidi afurahi mwanaye anapomwacha.
Mm. Mm.
Ni kama vile kijana ambaye ana miaka 25. Baba yako akikwambia neno inatakiwa ulichukulie kama mtu mwingine amekwambia tu, yani kama rafiki yake baba yako, yani uzito wake usitofautiane.
Mm.
Kama baba yake, rafiki yake baba yako akikwambia neno na baba yako akikwambia neno, uzito wake usitofautiane, kwa sababu sasa hivi wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo unaweza ukalikataa au ukalikubali.
Mm.
Baba yako, kama wewe ni mzazi, unapomwambia mwanao ambaye amekuwa na miaka 25 jambo alafu akakataa kulifanya, inabidi ufurahi, kwa sababu unaona kwamba sasa ameanza kukua, ameanza kujitegemea.
Okay.
Hata nikifa leo au nikiwa nimelazwa sehemu, huyu kijana anaweza kunifanya nini? Kwa sababu hii ndio kazi ya mzazi, unamwandaa kujitegemea.
Hapo wazazi wa Kiswahili razi inahusika.
We, nakwambia mimi unielewi.
Na hapo ndo ambapo huwa tunakosea. Yaani nachomaanisha ni kwamba mtoto unapomjenga kuwa strong, unamwandaa pia kuto kukujali wewe, ambapo ni kitu kizuri.
Mm.
Unanielewa? Mzazi inabidi umuandae mtoto kwamba unaenda kukutana na hey.
Eh. Huko nakwambia wazazi wameishia kusonya huko.
Wana kikao na wewe baada ya hapo.
Yaani mtoto wangu ni mzee mimi asinijalie hiyo vipi?
Yani haimaanishi kwamba sikujali kama mtu, inabidi akujali tu kawaida kama rafiki, kama vile unavyomjali rafiki yako baba yako.
Sawa sawa.
Baba yako sio Mungu, inabidi ajue hilo kwamba baba yako sio Mungu.
Mm.
Atakapokuambia jambo na ameshakulea sasa wewe katika mazingira ambayo amekulea vizuri, then wewe unatakiwa uamue njia yako ya kuendelea kama mtoto. Na hilo ndo ambalo mzazi anatakiwa mjengee mwanao.
Na sio ufate njia ya baba au ya mama.
Na wazazi wengi tunakosea hapo.
Ni kweli.
Lakini baba na mama wanaruhusiwa kukuongoza katika njia ambayo umeichagua.
Wanakuongoza ndio. Na sehemu kubwa ya kuongoza mtoto ni hapo mwanzoni.
Mm.
Mjengee msingi miwili mpaka minne ni sehemu kubwa.
Kwenye miaka 2 hapa kwenda.
Unajua watu wanasahau sana hilo.
Mm.
Tunasemaga kwamba usije kama kuna tabia ambayo huipendi kwa mwanao, usije ukaitolerate hata siku moja, kwa sababu utamchukia mwanao. Na kuna wazazi wanachukia wanao, unajua.
Sawa sawa.
Na ukishamchukia mwanao, ujue kwamba na watu wengine watamchukia.
Mm, wapo. Ni kweli.
Na usije, kwa mfano kama mwanao unamfundisha kula kwenye meza, kuna tabia ambayo wakati anakula huipendi, then wewe hujaribu kuirekebisha pale nyumbani, alafu ukaenda naye kula kwa rafiki yako, then ile tabia ikijionesha, wewe unajisikia kuchukia.
Mm. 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 Mm.
Then wewe ulifanya vibaya, kwa sababu hiyo inamaanisha kwamba wewe kama mwanao tuseme hivi, baba na mama ni tunasema wanawakilisha jamii.
Wakati nyumbani hukumkemea.
Ndio maana tunasema baba amelelewa kivingine, ana matatizo yake, kwa sababu hakuna mzazi ambaye ni perfect. Kwa hiyo atakuwa amechukua vitu kwa baba zao na mama zao.
Sawa sawa.
Mama naye amelelewa kwingine. Tukiwaunganisha hao watu wawili, kila mmoja na madhaifu yake, lakini ukiweka pamoja, angalau wanakuwa wanategemezana, wanatengeneza angalau kitu kimoja kinachokuwa kinawakilisha jamii.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama baba na mama wanalea watoto pamoja, huyo mtoto akitoka hapo anaweza akawa anaenda sasa kuweza kuishi na jamii angalau, kwa sababu lazima mtoto wako apendwe.
Mm. Sawa sawa.
Mtoto wako asifike sehemu watu wanatamani, aisee, ka bwana mdogo sikaondoke tu, kanatupa shida.
Sa.
Hatari.
Mzazi sijui karuhusu hilo, kwa sababu ukiliruhusu hilo katika hiyo miaka 4 mpaka 2 mpaka 4, huyo mtoto anaweza kawa hivyo hivyo na watu watakuwa wanamchukia.
Jamani kweli kuna katoto jamani. Yani mimi kwanza yani nikikaona tu hivi kamekuja, yani najikuta naanza kupata hasira.
Homa. Ona sasa.
Yani nikikaona tu hivi naanza kwanza akana adabu.
Mbaya.
Ni kadogo lakini akana adabu, ni kakorofi, yani katundu, yani mpaka kanatia kichefuchefu.
Too much.
Na mimi namwambia wewe kwangu usisogee maana nitakutifua. Pita kule.
Hapo sasa unakuta mzazi wake pia ukimkemea kwa namna hiyo, mzazi anakuchukia wewe.
Anakuchukia. Kumbe mwenyewe kuna sehemu ameshindwa kucheza vizuri kama alivyosema nani hapo, Dr.
Yes. Sasa tuna dakika 2, tunamalizaje?
Mniko.
Labda niseme kwamba mzazi hautakiwi kumwogopa mwanao. Watoto mara nyingi, yani ili mtoto apendwe ni kumpatia tu attention.
Sawa sawa.
Usipompatia attention, kuna wakati mwingine mzazi inabidi angalau ukubali ku play along kama mtoto anapokuwa anafanya michezo, ujaribu kuona ulimwengu katika macho ya yule mtoto. Wakati mwingine unajua tukishafikia umri kwa mfano miaka 30 hivi, unakuta hakuna jipya la kuona.
Sawa sawa.
Lakini ukiwa unatembea na yule mtoto akaona ua, akakwambia kwamba angalia lile ua, unamuelekeza, unaliona tena upya. Kwa hiyo watoto ni faraja.
Wewe usinisumbue bwana, ndio haya ndio haya nikishaliona hilo ua.
Kwa hiyo tusiwaogope watoto wetu, tuongee nao, tuwe kama watoto na sisi, ili tuwaongoze vizuri, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuwalea, tuwaandae kukutana na ulimwengu ambao ulimwengu bwana hauna raha tu, una shida nyingi, na mtoto wako inabidi umwandae kukutana na hizo shida, la sivyo atakuwa hafai kuwa.
Tuko hivyo. Una shida nyingi. Sawa sawa.
Utakuta kwamba umelea mtu mzima ambaye ni mtoto, na hakuna kitu kibaya kama kuwa na mtu mzima ambaye ni mtoto.
Ambaye ni mtoto, yes.
Kama wewe ni msichana, usije ukakubali kuolewa na mtu mzima ambaye ni mtoto, kwa
Na mtu mzima ambaye ni mtoto. Sijui
Ongeza sauti.
sababu
mmemwelewa? Sijui mmemwelewa dokta?
yani, kwa sababu huyo ni mtu ambaye hawezi kujitegemea.
Kabisa.
Kila kitu amuulize mama yake, ana matatizo.
Ni shida, ni shida.
Kwa hiyo ndio maana nasema mzazi wako ukiona mwanao amekataa ushauri wako na anafuata vitu vyake, ufurahi, usije yani ufurahi,
Hapo nimekuelewa sasa.
Ukasononeka.
yani ufurahi kabisa. Furahi kabisa. Mtoto inabidi ajitegemee. Kwa hiyo mama ndio kazi yako kumwandaa. Sehemu kubwa baba anasaidia kusukuma, tunasema neno la mzazi la baba wakati akiwa mtoto linadumu na wewe maisha yako yote.
Sawa sawa.
Yani kama kuna kitu kizuri ambao mwanao amekifanya umwambie, lakini usimsifie sana pia. Mtoto hatakiwi kusifia sana kwa matokeo ya kile kitu alichokifanya. Mara nyingi tunapendelea usifie zile juhudi zake, ili hata kama zinapofika mwisho haziko vizuri, then unakuta kwamba umesifia ile juhudi aliyoifanya, lakini usimsifie sana.
Sawa sawa.
Mtoto amepiga mswaki unamsifia, kila kitu unamsifia.
Jamani, wow, hongera umepiga mswaki.
Hapana, hiyo haitakiwi. Utajikuta kwamba sasa atakuwa anategemea kwamba hata vile vitu
Wow. Kila atakachokifanya anataka asifiwe.
ambavyo anatakiwa kuvifanya inabidi asifiwe.
Yani majukumu yake pia anataka apewe sifa.
Hapana. Sasa kwa hiyo tusiwasifie sana.
Sana watoto wetu
Ila pale ambapo tunatakiwa kuwasifia tu tuwasifie.
tuwasifie. I say.
Si tumshukuru Dr. Emmanuel Mniko. Kiukweli kabisa tumejifunza vitu vingi, wazazi pamoja na walezi na kila mtu ambaye amesikiliza Mamamia
Ni kweli.
Naam, naam.
kwa siku ya leo. Sisi pia huwa tunachukua haya madini na tunayafanyia kazi kwa sababu pia ni wazazi, ni walezi.
Naam, naam, ni kweli.
Naamini hata kama mtu hana mtoto ni mzazi au mlezi
Wa baadaye.
Mtarajiwa.
wa baadaye, kwa hiyo anajifunza kutokana na hili. Kwa hiyo asante sana na tukutakie siku njema na majukumu mema pia.
Asante sana pia.
Instagram unapatikanaje?
Instagram Emmanuel Mniko, Dr.
Okay.
Emmanuel Mniko.
Hivyo hivyo.